Ushinda mchezo. Angalia namna ambavyo magoli yameanza kupatikana. Azizi ameingia, yes, inawezekana hawajafunga magoli mengi sana, hawajatengeneza nafasi nyingi sana, lakini ilikuwa ni tahadhari kwa Pamba kwamba guys, hawa watu mbona tena wapishani, ni kama wame control zaidi mchezo. Yani wameanza kutuliza mchezo, umekuwa kwa upande wao. And then ukishatuliza mchezo ndipo ambapo maamuzi yanafuata kwamba ni njia ipi ama ruti ipi tupite, ni eneo lipi kwa mpinzani lina udhaifu tulitumie. Sasa kufanya hivyo vitu vyote unahitaji kuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kufikiria kwa haraka zaidi, kwa sababu football ni game of time and space, kwamba mtu unapokuwa unapewa hata muda mchache, kwenye huo huo muda mchache mpinzani anaokupa unautumia kiasi gani kufikiria na kupambanua mambo.
Sure.
Space ndogo kiasi gani ambayo unapewa unaweza ukanufaika nayo. Kwa nafikiri changamoto nyingine kipindi cha kwanza hata kipindi cha pili, kuna kitu tunakiita lack of technical control, yani namna ambavyo timu inakosa udhibiti wa daraja la kiufundi kwa timu zote mbili. Ilikuwa poor game kwa timu zote mbili. Hapa nazungumzia namna gani wachezaji wana uwezo wa kupasia kwa usahihi. Ishi sio pasi imefika, ulikuwa na nia, unanielewa?
Yes. Kuwa na lengo.
Nia ya kupasia, ulikuwa na lengo, kwa sababu unaweza ukapasia pasi afu mwenyewe ukashangaa imefikaje, sio? Unanielewa? Hiyo ipo, ukicheza mpira unakuwa unaelewa kabisa.
Yeah.
Lakini kingine, poor first touch. Watu wengi wanaweza kama muelewi Evans. First touch, mguso wa kwanza wa mpira sio kuzuia mpira, ni kuupokea mpira na kuandaa tukio linalofuata. Kuna muda Lassine Kouma anapokea mpira and then touch yake ya pili inakuwa fyongo, mpira unapotea. Kwa nini? Ni kwa sababu hakutengeneza mazingira. Ni kama ameweka mpira leani, yani touch yake imekuwa wazi mno kiasi kwamba mpinzani ana mamlaka kwenda kuintercept ule mpira. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho sijakiona ni head movement, scanning, uwezo wa kutumia kichwa chako yani tunasema uwezo wa kuscan, kuzungusha kichwa chako muda wote, kunusa hatari na kujua nini kinaendelea kwenye mchezo.
Ambayo inamaanisha nini?
Scanning ni topic muhimu sana kwenye football, ambapo mchezaji mwenye uwezo wa kuscan itampa urahisi kujua nini kinaendelea kwenye mchezo.
Na hiyo ilikuwa ina apply kwa timu zote mbili kwenye mechi ya leo.
Timu zote mbili, timu zote
Na okay, unajua sawa, okay. Unaweza kusema kulikuwa kuna shida ya hiyo scanning ability, si ndio? Lakini kuna maeneo yeah, kuna nataka tutubaki hapo labda kwenye hiyo ya mwisho ambayo umeitaja.
na technical issues. Yeah.
Kuna maeneo ambayo ukicheza uwanjani unatakiwa uwe active zaidi katika hiyo head movement. Sijui umenielewa eh? Sasa eneo la kiungo.
Yeah.
Ina maana viungo, eneo zima la kiungo la Yanga na la Pamba wote walikuwa wamelala kwenye eneo hilo.
Kabisa.
Sasa inakuwaje? That's why pengine labda kwenye kiungo leo kulikuwa kunaonekana kumepwaya kwa sababu kama
Sio leo. Ni hiyo ni changamoto ambayo ipo. Ipo.
iko wapi sasa? Kwa Pamba au kwa Yanga au kote?
Yani ipo kwenye ligi yetu kwa asilimia kubwa sana. Scanning, mimi naambiaga watu, yani uwezo wa mchezaji kutumia, yani kuzungusha kichwa chake muda wote kuangalia nini kinaendelea, sio ujuzi. Ile ni tabia. Unajua Evans, mfano kama hujazoea kabisa kuscan, uwezi.
Ni changamoto.
Hata mwalimu akufokee vipi, uwezi. Kwa sababu ile ni kama tabia.
So kwa Balakonte inawezekana pia na hilo ni tatizo lake.
Yes, kwa sababu una receive mpira under pressure na hujascan, unafikiri nini kinafuatia? Uwezi kuprogress huo mpira ukaenda sehemu yoyote. Mwisho wa siku utapiga back pass. Lakini angalia wachezaji ambavyo wana uwezo wa kuscan under pressure, kwa sababu kiza mechi ikiwa kwenye tempo ya chini, ya wastani, ya juu, ni lazima una uwezo wa kuscan. Kwenye eneo la kiungo kunakuwa kuna mkusanyiko wa watu wengi na utapewa mpira kwenye pressure kubwa. So namna gani unaweza ukaescape ile pressure, ukaikimbia ile pressure? Ni kuwa na uwezo wa kusoma mchezo. Tunaposema mtu ana uwezo wa kusoma mchezo, manake yuko busy na matukio muda wote uwanjani. Mfano, nilikuwa naangalia clip moja ya Messi. Move ipo kwake kabisa, ipo sehemu nyingine, lakini yeye muda wote anageuza shingo. Anajua kwamba ikitokea nikapewa mpira kwenye haya mazingira, ni movement gani anatakiwa kufanya, ni sehemu gani ya kupasia. Ukiwa na uwezo wa kuscan, hautakuwa na changamoto katika kutafuta options za kupasia, kwa sababu kabla hujapokea mpira unajua ni wapi natakiwa niupeleke. Wewe ni shuhuda kwenye mechi ya leo, pasi ngapi zimepotea?
Pasi nyingi sana.
Unafikiri wale watu hawawezi kupasia? The problem ni kwamba wanapasia kwenye pressure kubwa. Yaani mtu anapokea mpira ndo then anaanza kufikiria wapi natakiwa kuupeleka. Wakati unafikiria, mwenzio naye anafikiria namna gani ya kublock ule mpira.
Na okay, nimekuelewa. So Evans, kwa ambacho umekisema George Magunga, kabla tujaenda kuzungumza baada ya kuingia kwa Pacome na Andabwile kitu gani kimeendelea.
Inawezekana kama hauwezi labda hiyo tunasema scanning, inawezekana kwa sababu scanning lazima ujue ni wapi namna gani utapokea mpira, namna gani ambavyo uta escape labda pressing ya mpinzani na ni wapi utapiga pasi. Ukishindwa hiyo basi ni tatizo, yani hairekebishiki, au mwalimu ana nafasi pia kukutengeneza mchezaji.
Mwalimu ana nafasi ya kumtengeneza mchezaji, ila bado jukumu litabaki kwa mchezaji. Unaweza kuishi kwa sababu kama sio tabia yako, bado tu unaweza ukafanya hicho kitendo mara moja mara mbili ukarudi kwenye ukawaida, kwa sababu ni hali ambayo haitokei tu bahati mbaya, inatokea kwa wachezaji ambao tayari wanaijua football vizuri. IQ yake ni kubwa kwenye kutatua baadhi ya vitu kiwanjani, kwa sababu Richi, tunasema kabla hujaiomba pasi lazima umeshaangalia eneo lote la uwanja kwamba hii pasi nikipokea, option yangu ya kwanza ni kulia, ambako ndo option rahisi kabisa ni kupeleka mpira.
Ndio.
Akili inatakiwa ikupe majibu kwamba ikitokea option yako ya kwanza imezuiwa, tunaenda wapi? Unaweza kutunza mpira, kutengeneza nafasi nyingine kwa watu wengine. Unaweza kukaa na huo mpira hata kudrive. Ukiona huwezi hivyo vitu, ni changamoto nyingine. Kwa hiyo kuskani inakuwa inamsaidia mtu kwenye kufanya maamuzi. Kuna wakati mwingine ukiskani unaweza kumpa option ambaye ana mpira asikupasie, kwa sababu unajua niko kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, huu mpira unaweza ukapotea muda wote na tukaa kwenye risk ya kufungwa.
Kwenye risk ya
Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kuskani inakupa urahisi wa vitu vingi sana, hata kuamuru timu yako icheze vipi, timu yako inaondokaje kwenye ile eneo, na pia unaweza ukawa unamkumbusha unayempa pasi, na ndio maana wanashauri uwanjani mkiwa mnacheza mcheze huku mnaongea.
kabisa. Kuhusiana na passing hiyo nafikiri pia Mudathir Yahya anatakiwa aongeze passing zake nyingi, pass zake nyingi zinapotea na sio kwa mara ya kwanza. Labda pengine ni shida ambayo haiwezi katatulika, lakini anakupa faida hiyo kushambulizwa nafasi eh? Sababu hata namna ambavyo amefunga lile bao unaona kabisa namna gani ameweza kwenda na movement vizuri vizuri sana. Bana, baada ya kuingia kwa Pacome Zouzoua, maandiko ni mengi sana ukiingia Instagram hivi sasa na mitandao mbalimbali kijamii. Inaonekana Pacome bila Pacome Yanga kidogo kuna changamoto kwenye kulainisha mashambulizi pale mbele. Naweza nikawa sahihi labda kwenye hilo. Yaani kuna changamoto kwenye kulainisha mashambulizi pale mbele asipokuwepo Pacome Zouzoua.
Kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema ndio, lakini mimi binafsi sikubaliana na hilo jambo kwa asilimia kubwa.
Okay.
Unajua Pacome ni talisman. Akiwepo kwenye timu hata wapinzani wanajua yule ni fear factor. Kuna namna ambavyo inawezekana yani uwezo wake tu binafsi akaamua huu mchezo, na ni mchezaji ambaye anaweza asitengeneze nafasi, anaweza asifunge, lakini akatengeneza mazingira chanya kwa wachezaji wenzie kiwanjani. Nachokipenda kutoka Pacome ni mtu ambaye ana high risk high rewards. Yani akiwa na mpira anajua kabisa nimetengenezewa mazingira mimi kupata mpira, tayari niko mimi dhidi ya mlinzi mmoja au wawili wa timu pinzani, daraja langu la kiufundi lipo juu, game IQ yangu ipo juu, ujasiri upo juu. So nini ambacho kinafuata ni kuanza kulitafuta goli la mpinzani ama box la mpinzani. Hicho ni kitu ambacho Pacome anakupa. And then kuna vitu kwenye game yake pia hawezi kukupa kwa asilimia kubwa, mfano off the ball, bila ya mpira Pacome anatakiwa kuimprove zaidi.
Kama?
Yani kabisa unawezekana kwa hiyo ni shida, kwa sababu Yanga muda mwingi anacheza akiwa kwa asilimia kubwa anatawala michezo, lakini kuna mechi unahitaji usaidizi wa wale wings, I mean wingers wote wawili ku drop back na
Yeah.